Na kusalimu mpendwa katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Furaha Claudine. Namshukuru Yesu kuniokoa. Yesu wetu ni mwema tena ni mwaminifu. Na kushukuru sana jinsi unavyonitia moyo na kushukuru jinsi unavyonisapoti. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Najua Mungu akukumbuke na wewe akutendee mema. Haleluya. Tunaendelea na somo letu. Jana kuna clip ambayo niliweka inasema waliookoka tumo hatarini, yani kanisa la Mungu limo hatarini. Nilizungumza mengi katika clip hiyo ya kwanza na leo ninaendelea. Leo ninaendelea na ushuhuda huu ambao Bwana amenisisitiza niseme ili roho yako ipone. Maana kuna watu ambao wamejiunganisha na madhabahu ya kuzimu pasipo kujua. Watu wengi wa Kristo wamejiunganisha na madhabahu ya Wafreemason na hawajui kwamba tayari wamejiunganisha nao. Wako wengi sana, wengi. Ndiyo maana nimesema kanisa la Bwana limo hatarini, Wakristo tumo hatarini. Nikiwa katika hiyo ndoto usiku wa manane nilipotoka kwa lile kanisa, nilikuja nikaona kwa chumba ninalala panaingia watu wawili wamevaa mavazi kama ya Spiderman, ya mweusi na ya rouge, ya weusi na wekundu, ilikuwa rangi mbili. Yale mavazi vile vile kama jinsi unavyomuona akiruka, amevaa mavazi huku nyuma kina pepea pepea, ndivyo nilivyoona ndani ya chumba changu wameingia wawili, na walikuwa na muhuri ambao walitamani wanipige kumkono, walikuwa na kashe, walitaka wanipige kwa huyu mkono wa kushoto. Niliona nikiwa katika ndoto, naona nimeshtuka kwa usingizi, nimejipekenya ulimi, niko katika ndoto. Niliweza kuanza kufanya vita nao wasinipigi ile kashe kwa mkono. Napiganisha wasinipigi ile kashe kwa mkono. Lakini hata kama napiganisha naita Yesu, nasikia kama sauti yangu iko kwa mbali, natoka kwa mbali, sina nguvu. Ila naona wao walikuwa na nguvu, maana walikuwa wanahakikisha, wanataka wahakikisha wamenipiga ile kashe kwa mkono. Mwisho nikaona kama watanishinda. Nikaona niko katika ndoto, namwambia Mungu, nisaidie wasinipigi hii kashe. Mungu nisaidie wasinipigi hii kashe. Mungu nisaidie wasinipigi hii kashe, nipe nguvu. Nikaja kuona kweli Mungu ni wa huruma. Niko katika hiyo ndoto, nikaja nikaona napata nguvu, nikaanza kupigana nao, napigana nao wasinipigi, wasiniweke ule muhuri kwenye mkono. Napigana nao, na walikuwa na yale maji ambayo nilitoka nayo kule kanisani, nimeyaweka kwa ile chumba. Sasa nawaomba yale maji, munipatie maji yangu. Wanasema haya maji ni yetu, haya maji ni yetu. Sehemu haya maji yanaingia, lazima na sisi tuingie. Tunakuja tunafata vitu vyetu, sisi tunafata vitu vyetu, tunafata vitu vyetu. Ndio maana ninakwambia Wakristo tuliookoka, maisha yetu yamo hatarini, yamo hatarini. Kwa nini? Kwa sababu wako wale tumewaamini kwamba hao watatusogeza, watuingize kwenye ufalme wa Mungu, watuingize kwenye uzima wa milele. Kumbe wale tuliowaamini tayari wamekuwa na mikataba na shetani, tayari wameikana imani kisiri, tayari wanatumia imani za kishirikina, tayari wana mikataba na shetani. Maisha ya Wakristo yamo hatarini.
Maisha yetu sisi tuliookoka yamo hatarini. Waliposema hivi ni vitu vyetu, sehemu vitu vyetu vipo, lazima na sisi tufike ile fasi. Nilishtuka katika ndoto. Nilianza kuomba, lakini nasikia kama ndani yangu kuna kitu nimepoteza kwa ulimwengu wa roho. Ili ni gharimu. Maisha ya Wakristo yamo hatarini. Nitakuja kukuzungumzia yote yaliyofuata. Kumbe wakati tunawafuata hawa waliofanya mikataba na shetani, wakati tunawafuata kwenye ibada zao, tunajiunganisha na madhabahu yao. Unisikilize, wakati tunawafuata sisi tunawafuata, tunajua tunamfuata Mungu, lakini huku wao tayari wamesha saini, kuna mikataba wamesaini, yani wamesha saini, hawana hata haja ya mbingu tena, hawana haja kama wewe utaenda mbingu wala hautaenda. Kwenda jehanamu kwa wanaona ni kawaida. Kwa hivyo sasa maelfu na maelfu ya Wakristo wako watu waliookoka ambao wanaenda wanawafuata bila kujua, kumbe tayari wamepigwa mihuri pasipo kujua. Pasipo kujua. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni ambaye hutuhurumia, hutufunulia siri zote na kuzileta tukajua jinsi gani tutatembea na Mungu ili tusije tukaangamia. Tuko na Wakristo wa leo, watu waliookoka wa leo hawataki kupitia shule ya Mungu. Hawataki kupitia shule ya Mungu. Watu wanataka miujiza ya haraka ya hapa na hapa. Hawataki kufunzwa na Mungu. Wanataka miujiza ya hapa na hapa. Ni hatari kwa kanisa. Watu mnajiunganisha na madhabahu ya kuzimu pasipo kujua. Ndugu yangu, niliteseka. Yale maji niliteseka. Nitatafsiri hivi tena kwa ajili ya maji. Si kwamba kila maji yametoka kuzimu. Hapana. Si kwamba kila maji hayakubaliki. Hapana. Wako watu Mungu aliwakataza kutumia majani. Wako watu wameokoka ni watumishi. Najua Mungu aliwakataza hata kuinika mtoto tu majani. Mungu aliwakataza wasiguse. Lakini Mungu akawaruhusu, ombea maji unaweza kuinika mtoto, ombea maji unaweza kunywa. Hata mimi huwa ninaombea maji na ninaweza nikatumia. Naombea maji kama gisi Roho wa Bwana ananiongoza. Na nilipoyaona yale maji kwa lile kanisa, nilijua kama ni yale yale ambayo kama gisi na mimi Mungu ananitumia. Kumbe tatizo sio maji, tatizo ni huyu anayeyatumia yale maji. Tatizo sio maji, tatizo ni huyu huyu ambaye alifanya mikataba na shetani kwa ajili ya haya maji. Kumbe mahali yale maji yanakwenda, nisikilize ndugu yangu, mahali yale maji yanakwenda, zile nguvu za giza, wala niseme shetani, yani kwenye yale maji yanaenda, anatuma esprit, yani esprit satanique zinakuja pale kwenye yale maji yameenda, pale kwenye vitu vyao vimeenda, wanakuja, mapepo yanakuja, yanaanza kufanya kazi. Ndio maana utashangaa kama kuna mchawi amekuroga, vimekutoka, kuna nguvu nyingine ya giza inakuja inapambana na yule ambaye aliyekuumiza, inaweza ikavitoa ndani yako. Nisikilize ndugu, wewe ambao uliokoka ukajua ni Yesu amefanya muujiza, kumbe tayari umejiunganisha na madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya shetani. Abantu mudashaka kwihanganira imibabaro, abantu mudashaka kwihanganira imibabaro muri iki gihe, Watu msiotaka kuvumilia shida na matatizo kwa nyakati hizi. Utafikiria unaenda mbingu, ghafla ushangae unakwambia njia yako ni ile ulitumikia jehanamu. Watu wengi wamejiunganisha na madhabahu za Freemason, madhabahu hizi za kuzimu, madhabahu za giza, na hawajui. Ilinigharimu ndugu yangu, ilinigharimu. Nilianza kuwa naweza kukaa kukanyagisha tu mguu wangu kwa ile madhabahu, iliniletea shida. Nilianza kuwa nakaa ninasinzia, usingizi unanishika hapo, naona naenda tena nashtuka. Nikikaa kidogo najipekenya ulimi. Nikaanza kuishi maisha ya vita, mara nione hii ndoto, nione hii, nione hili, yani nashindwa. Kilichonisaidia ni nini? Na wewe kikusaidie. Yawezekana na wewe ni mmoja kama mimi, tayari uliingia huko pasipo kujua, tayari unawafuatilia pasipo kujua. Sikiliza kitu ambacho kilinisaidia. Nilipokaa naangalia, nimeshaomba, nimeshafunga, nafanya nini, lakini naona vita haviishi, yani wanatamani wanipeleke. Nilimtafuta mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Benjamin, anaongoza kanisa la Grace hapa hapa sehemu ninaishi. Nilimtafuta yule mtumishi, nikamuita, nikamwambia, ndugu yangu, maisha yangu yamo hatarini. Kwa nini? Nikamwambia, ndugu yangu, nilipofika kwa mji siku moja nilienda kuabudu sehemu fulani, nikamwambia kwa mtumishi fulani, nilifika pale, nilipotoka pale niliona hii ndoto, nikamhadisia kama gisi na kushuhudia. Lakini tangu siku hiyo sina amani rohoni, niko na vita, naona kama nataka nipelekwe. Nikamwambia nakuja kutubu kwako, nakiri na yakiri, Mungu anisamehe, Mungu anisamehe. Nikamwambia niombee rehema kwa Mungu, mimi kwenda kukanyaga kwa ile madhabahu. Mtumishi wa Mungu akaniombea msamaha, nikakiri kabisa. Akaniombea msamaha, akaniombea kabisa, akaniombea na yeye akavunja hiyo nguvu inayonifuatilia. Basi tuliachana, nikarudi nyumbani. Mungu wa mbinguni akanisaidia, nikaanza tena naenda kujisikia ninafunguliwa, ninafunguliwa. Nataka nikwambie ndugu yangu, ukiwa uko mtu wa rohoni, ikiwa wewe ni mtu unamheshimu Mungu, ukisubutu tu kuwafuatilia, lazima hawakosei, hawakosei, wanakutafuta wakukamate, kwa sababu kila aliyejaa nguvu ya Mungu hupingana nao, wanamjua huyu sio wa kwetu. Barazi nanyi, barazi nanyi, wanajuana ndugu yangu, wanajuana. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kuwakamata hawa walio wa rohoni, hawa walio wa rohoni, kuwateka, kuwateka, wajikute wameingia katika mateka yake. Mungu akusaidie, Mungu akuonekanie, akupe neema ya kujitoa katika hiyo madhabahu. Najua sio jambo rahisi, unaweza ukakubali au ukapinga, lakini nasimama hapa kama mtumishi wa Mungu kusema yale ambayo Mungu alipenda ni yaseme, kusema yale ambayo Mungu alipenda ni kufikishie, roho yako isije kwenda jehanamu. Maisha ya Wakristo yamo hatarini, maelfu tunawafuata, hatujui tunaenda wapi. Tunawafuata, hatujui tunaenda wapi. Mungu akusaidie. Uwe Mkristo ambao unapenda kusoma neno kuliko kupenda miujiza. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ya 3 mstari wa 16 na 17 inasema, kwa sababu wewe si baridi wala moto, nitakutapika. Mungu anahitaji watu walio na msimamo. Mungu anahitaji watu wasio tangatanga.
Hata utachelewa katika mlima wa jaribu. Mungu anahitaji yule ambaye atajifunza kusimama akisubiri Yesu ayalete majibu. Mungu anapenda wale wasiokuwa kwenda kwenye njia za mkato, wakitafuta majibu ya haraka. Kule kutafuta majibu ya haraka ndiko kunafanya roho yako iende jehanamu. Mungu akusaidie, Mungu akutendee mema. Wao ambao uliwashiriki, wao mpaka sasa hivi unawafuatilia, tafuta mtumishi wa Mungu, ukiri kwamba mimi nilimfuata mtumishi wa Mungu fulani, nilimfuata kwa sababu unajua mimi sehemu nilienda ninapajua, na wewe sehemu ulienda unapajua. Haleluya. Na wewe unajua, na aliye na Roho Mtakatifu najua akiingia sehemu pasipo sahihi lazima utajua. Lazima utajua nguvu inayofanya kazi hapa. Hapana, haitokani na Mungu. Naomba Mungu akusaidie. Klipi hii kama utaisikiliza, uchukue hatua ya kuwa karibu na Mungu. Uache kutangatanga. Uache kutangatanga. Haleluya. Kitabu cha Yakobo sura yake ya 3 mstari wa 12 inasema, mtini hawezi kuzaa mzabibu na mzabibu hauwezi kuzaa mtini. Kile kilicho ndani yetu ndicho tupanacho. Kama shetani atajaa ndani yangu, nitakupatia yale ambayo yamejaa ndani yangu. Kwa hiyo utapokea ni ushetani tu ndani yako. Kama Mungu ndo atajaa ndani yangu, nitakupatia Mungu ambaye amejaa ndani yangu. Maana tini hawezi kuzaa zabibu na zabibu hawezi kuzaa tini. Tuvyarivyo twabivye. Mtu anavuna kile alichokipanda. Petro na Yohana wakamwambia kiwete, kile tulicho nacho tutakupatia. Matendo ya Mitume sura 3 mstari wa 5 wa 6 kushuka. Kile tulicho nacho ndicho tutakachokupatia. Kwa hiyo kile kilicho ndani yetu ndicho tutakupa. Ole wake wa Kristo wa leo, siku za mwisho, mnaopenda kusikia Yesu yuko hapa mnaenda. Unapenda kila mtumishi akuwekee mikono. Wako wengine watakuwekea mikono na wanachukua vile vya samani vilikuwa ndani yako, unabaki uko vide pasipo kujua. Mungu akubariki, akutendee mema.